Mhubiri,
Na Wimbo Ulio Bora.
Wimbo Ulio Bora. Pale ni kurudisha tu kwamba ameanza na Ayubu, Zaburi. Unakuja pale Mithali, Mhubiri, wimbo ulio bora. Yes, wa Selemani. Wimbo ulio bora. Safi kabisa. Makofi kwa ajili yake. Vitabu vya manabii wakubwa viko vingapi? Ndio tunaimaliza Biblia. Vitabu vya manabii wakubwa viko vingapi? Yaani mnamwachia dada watu peke yake. Viko vitano. Pigeni makofi. Au nibadilishe swali. Manabii wakubwa ni wangapi? Wako wangapi? Manabii wakubwa wako wangapi? Wako wanne. Na vitabu vya manabii wakubwa viko vingapi? Jamani, mpigeni makofi. Huyu kumbe ishaelewa somo. Mara nyingi watu wamechanganya hapo. Vitabu vya manabii jamani viko vitano, vitabu, lakini manabii wenyewe wako wangapi? Mmoja ameandika vitabu vingapi? Kwa hiyo hapa ndipo wengi huwa ukiuliza swali manabii wakubwa wako wangapi? Wanasema watano. Sasa mwambie wachache. Unakuta mmoja si anamtoa wapi? Ila vitabu viko vingapi? Cha kwanza
Isaya,
Isaya, namba mbili Yeremia, namba tatu.
Yeremia, Yeremia huyo huyo,
Tungeenda kwa utaratibu ingekuwa nzuri. Tunaanza na Isaya, alafu Danieli anafuata au Yeremia, alafu Maombolezo, alafu Daniel, Ezekia, alafu Ezekia, alafu na Maombolezo.
Danieli,
Hivi Daniel, maana Yeremia anafuatana na Maombolezo. Sawa sawa eh? Ndio vitabu vinakuwa vitano. Ila manabii wenyewe wako wanne: Isaya, Danieli, Yeremia na Ezekiel. Ila Yeremia kaandika na Maombolezo. Vitabu vya manabii wadogo viko vingapi? Chap chap. Dada yetu, ngoja kwanza, nataka nipambane na hii timu. Vitabu vya manabii wadogo viko vingapi? Naona mtihani huo. Tunaenda mbele sana, tunaacha msingi. Dada yetu, tusaidie haraka haraka.
Vipo 12.
Wa kwanza, twendeni wote. Manabii wadogo kuanzia hapo, si kwa Amosi, si Joeli, hapo chini.
Naweza kuwataja kwa lakini sio kwa wote.
Haya, twende twende.
Yona, Mika, Obadia, Hosea, Habakuki,
Yona, Mika, Obadia, Hosea, Habakuki,
Malaki, kuna Zekaria, kuna Zefania, kuna
Malaki, Zakaria, Zefania, Amosi,
Amosi, kuna Hosea, kuna
Hosea,
Yoeli.
yule nyaka binafsi na
mbaki wawili hapa.
sawa
Hagai na Mika.
Mika na Mika.
Sawa sawa. Chukueni mazoezi ya mambo. Na hawa ndio manabii wadogo wameshafunga Biblia, imefanya nini? Ishaisha. Tunaenda katika Agano Jipya. Injili ina vitabu vingapi? Chap chap. Injili ina vitabu vingapi? Chale. Injili ina vitabu vingapi? Vitabu vinne. Vimalize kabisa. Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Pigeni makofi. Vitabu vya historia viko vingapi katika Agano Jipya? Na ukisimama vitaji. Viko vingapi? Na vitaji chap chap. Ha? We bwana, sikataje dada yako hapa. Madea viko vingapi?
Kimoja,
Kipo kimoja. Kinaitwa Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Hicho ndio kitabu cha historia. Na nyaraka za Mtume Paulo ziko ngapi? Ziko ngapi? Nyaraka za Mtume Paulo ziko ngapi? Si mnaona mnavyochemka?
Tumeambiwa ngapi? 13. Ya kwanza, twende hapa, ndipo kwenye mtihani hapa. Ya kwanza Warumi, 2 Korinto wa kwanza, Korinto wa pili, tuendelee.
Warumi, Korinto, Galatia,
Galatia, twende hata hivyo hivyo.
Wathesalonike wa kwanza, Thesalonike wa
Tesalonika wa kwanza, Tesalonika wa pili, Waefeso,
Waefeso,
Filipi,
Wafilipi, Wakolosai,
Wafilipi, Wakolosai,
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili,
Timotheo wa kwanza na Timotheo wa pili. Bado viwili. Chap chap. Naona mnaanza kuchemka eh? Bado viwili.
Filimoni ni
Tito,
Tito na Filemoni.
Filimoni,
Makofi kwa ajili ya wote. Nyaraka binafsi ziko ngapi? Nyaraka binafsi ziko ngapi? Zile za kina Petro, Yakobo ziko ngapi?
Ziko nane.
Ziko 8 nyaraka binafsi. Tuzitaje kwa haraka. Ya kwanza,
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, wa tatu Yuda, Waibrania,
waraka wa kwanza Yohana, wa pili, wa tatu Yuda, Waebrania,
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza, Petro wa pili, bado kimoja, bado kimoja
na Petro wa pili, Yakobo.
Yakobo.
ni Yakobo. Makofi kwetu wote. Na tunamalizia na kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia. Cha mwisho kabisa kinaitwaje? Naomba mkono juu. Kinaitwaje? Kitabu cha mwisho cha Biblia. Mzee, angalia kundi hili. Hata kitabu cha mwisho cha Biblia kijui. Chale? Chale kapatia sema Ufunuo. Jamani, amina.
Amen.
Kauli eti Ufunuo nani? Haleluya.
Amen.
Hayo ni mambo madogo lakini ndio msingi wa Biblia yetu. Jamani, amina. Ni muhimu sana tukumbuke, na tutakumbuka kila tukija, na ukasome. Na ukishasoma nitafuatilia, Biblia itahifadhiwa pembeni. Na simu nitasema zimeni. Sasa nitataka kila mmoja wetu aje na majibu. Hii ni homework kesho. Sio lini, ni kesho. Na ole wako ni kusimamisha huo una majibu mbali na haya maswali. Kwa hiyo nikija kesho Masai, chemsha bongo ikae vizuri. Jamani, sawa sawa. Basi hilo la kwanza leo limesha. Naomba tuangalie kwa habari ya uponyaji. So.